Karibu kwenye taarifa za Mtaani TV. Shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia kamati ya nidhamu limechukua hatua kali dhidi ya klabu ya Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na vitendo visivyoridhisha kwa mashabiki wa timu hiyo wakati wa mechi ya tatu hatua ya makundi dhidi ya CS Sfaxien. Uamuzi huo umetolewa siku moja baada ya mchezo kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa kutoka CAF zinaeleza kuwa Simba sasa watacheza bila mashabiki kwenye mchezo wao mmoja uliosalia wa nyumbani ambao utapigwa Januari 19 dhidi ya FC Constantine, huku kukiwa na masharti ya kutokufanya kosa lolote ndani ya miezi 12 ijayo. Adhabu hiyo imekuja baada ya mashabiki wa Simba kujihusisha na vitendo visivyo vya kiungwana ama visivyo vya kiwanamichezo katika mchezo wa kundi A dhidi ya CS Sfaxien, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya mpinzani wao. Hata hivyo, furaha ya ushindi huo iligubikwa na matukio yasiyofaa kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo ambao walianza kuwapiga mashabiki wachache wa CS Sfaxien kwa viti vilivyong'olewa na kuwasababishia majeraha. Zaidi ya adhabu hiyo, Simba pia imetozwa faini ya dola za Kimarekani shilingi 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 135.5 za Kitanzania ambazo inapaswa kulipa ndani ya siku 60 tangu ilipofikishiwa taarifa hiyo. CAF imeeleza kuwa hatua hizi zinakusudia kukomesha matukio kama hayo na kuimarisha maadili ya soka safi, heshima katika mashindano ya Afrika. Klabu ya Simba imetakiwa kutii maelekezo hayo na kuhakikisha kuwa haivunji tena kanuni za mashindano ili kuepuka adhabu kali zaidi. Pia CAF itafuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa adhabu hizo huku ikitarajia Simba kuboresha mwenendo wake ndani na nje ya uwanja ili kurejesha hadhi katika mashindano ya soka barani Afrika. Wakati huo huo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, mchezo uliopigwa tarehe ya 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuwaandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakiri shirikisho la kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali, kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua na kuwaandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitoa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, anasema Profesa Kabudi. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mashabiki wa Simba, tafuteni hela za visimbuzi mapema. Hali hii siyo shwari kuonako uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Mtaani TV, usisahau kulike pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tutakuwa tunaziweka kupitia ukurasa huu. Karibu kwenye taarifa za Mtaani TV. Shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia kamati ya nidhamu limechukua hatua kali dhidi ya klabu ya Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na vitendo visivyoridhisha kwa mashabiki wa timu hiyo wakati wa mechi ya tatu hatua ya makundi dhidi ya CS Sfaxien. Uamuzi huo umetolewa siku moja baada ya mchezo kumalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa kutoka CAF zinaeleza kuwa Simba sasa watacheza bila mashabiki kwenye mchezo wao mmoja uliosalia wa nyumbani ambao utapigwa Januari 19 dhidi ya FC Constantine, huku kukiwa na masharti ya kutokufanya kosa lolote ndani ya miezi 12 ijayo. Adhabu hiyo imekuja baada ya mashabiki wa Simba kujihusisha na vitendo visivyo vya kiungwana ama visivyo vya kiwanamichezo katika mchezo wa kundi A dhidi ya CS Sfaxien, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Simba kushinda kwa goli 2-1 dhidi ya mpinzani wao. Hata hivyo, furaha ya ushindi huo iligubikwa na matukio yasiyofaa kutoka kwa mashabiki wa timu hiyo ambao walianza kuwapiga mashabiki wachache wa CS Sfaxien kwa viti vilivyong'olewa na kuwasababishia majeraha.
Zaidi ya adhabu hiyo, Simba pia imetozwa faini ya dola za Kimarekani shilingi 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 135.5 za Kitanzania ambazo inapaswa kulipa ndani ya siku 60 tangu ilipofikishiwa taarifa hiyo. CAF imeeleza kuwa hatua hizi zinakusudia kukomesha matukio kama hayo na kuimarisha maadili ya soka safi, heshima katika mashindano ya Afrika. Klabu ya Simba imetakiwa kutii maelekezo hayo na kuhakikisha kuwa haivunji tena kanuni za mashindano ili kuepuka adhabu kali zaidi. Pia CAF itafuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa adhabu hizo huku ikitarajia Simba kuboresha mwenendo wake ndani na nje ya uwanja ili kurejesha hadhi katika mashindano ya soka barani Afrika. Wakati huo huo, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, mchezo uliopigwa tarehe ya 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuwaandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakiri Shirikisho la Kandanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati wa mechi zilipwe. Mheshimiwa Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali, kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua na kuwaandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliokuwa wanang'oa viti na kuvitoa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe, anasema Profesa Kabudi. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mashabiki wa Simba, tafuteni hela za visimbuzi mapema. Hali hii siyo shwari kuonako uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Mtani TV, usisahau kulike pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tutakuwa tunaziweka kupitia ukurasa huu.